Habari za ulimwengu.
Msomaji ni mimi Suleiman Mwiru, na kwanza ni muhtasari wake. Shambulio la Israel laua watu watano katika ukanda wa Gaza. Donald Trump asema anapanga kukutana na Putin kujadili juhudi za kumaliza vita vya Urusi huko Ukraine. Na zaidi ya watu 100,000 wakimbia makazi yao chini ya wiki moja mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Gaza. Madaktari wa Palestina wamesema mashambulizi ya anga ya Israel yamesababisha vifo vya watu watano katika ukanda wa Gaza, wakiwemo watoto wawili wachanga na mwanamke. Shambulio moja lilipiga nyumba moja katikati mwa mji wa Deir al-Balah na kusababisha vifo vya wanaume wawili na mwanamke. Hayo ni kwa mujibu wa hospitali ya Al-Aqsa ambayo imewapokea wahanga wa shambulio hilo. Shambulio lingine lilipiga nyumba moja katika eneo la Sheikh Radwan, kulingana na ripoti za Wizara ya Afya ya Gaza. Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi hayo kuwalenga wapiganaji wa Hamas ambao wanajificha katika maeneo hayo. Vita hivyo vilianza wakati wanamgambo wa Hamas walipovamia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua watu wapatao 1200 na kuwateka nyara watu 250 na mateka 100 bado wanashikiliwa na kundi hilo. Washington. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kwamba anapanga kujadili juhudi za kumaliza vita vya Urusi huko Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye makazi yake mjini Florida, Trump ameweka wazi kwamba angependelea kufanyika kwa mkutano huo baada ya kuapishwa kwake mnamo Januari 20. Trump pia ameongeza kuwa anayo matumaini yake kwamba vita hivyo vya Urusi na Ukraine vitamalizika ndani ya kipindi cha miezi 6. Itakumbukwa wakati wa kampeni zake, rais huyu mteule alisema kwamba atavimaliza vita hivyo ndani ya kipindi cha saa 24. Vita kati ya Urusi na Ukraine vinaelekea mwaka wa tatu sasa, na Ukraine inahofia kwamba Trump atakapoingia madarakani Januari 20, msaada inaoupata kwa Marekani unaweza kupungua kwa kasi. Wakati wa hotuba yake mwaka mpya, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa mwito kwa Washington kutopunguza misaada kwa nchi yake. Kinshasa. Mapigano katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha zaidi ya watu 100,000 kugeuka wakimbizi ndani ya kipindi cha wiki moja tu iliyopita. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, baina ya tarehe 1 na tarehe 3 Januari, mapigano makali kati ya jeshi na waasi wa M23 katika mji wa Masisi Kati, jimbo la Kivu Kaskazini, yamewahamisha makwao watu 102,000. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda inadai kuwa eneo hilo lililotwaliwa na waasi wa M23 hivi karibuni lilikuwa kwenye mikono ya wanamgambo wa Kihutu FDLR wanaohusishwa na mauaji ya kimbari mwaka 1994 dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Kwenye taarifa yake, waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe alilaani ukosoaji wa jamii ya kimataifa ambayo alisema imeshindwa kulaani kuendelea kukiukwa kwa mamlaka ya ardhi ya Kongo inayomilikiwa na jamii za Wakongo wakiwemo Watutsi raia wa Kongo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Los Angeles. Majengo mengi mjini Los Angeles nchini Marekani yameharibiwa na moto mkubwa wa nyika unaozidi kushika kasi na kusababisha msongamano mkubwa wa magari siku ya Jumanne. Zaidi ya watu 30,000 wamehamishwa wakati moto mwingine ukiongezeka maradufu umbali wa maili 30. Mkuu wa kikosi cha zimamoto katika eneo hilo Anton Moron amesema.
We are not out of danger. The National Weather Service has winds are going to pick up and get worse.
Bado tuko hatarini. Idara ya hali ya hewa ya kimataifa imetabiri kuwa upepo utaongezeka na kuwa mbaya zaidi.
We're going to have the most significant wind event between 10 p.m.
Tutakuwa na upepo mkali kati ya saa 10 jioni na saa 5 asubuhi kesho.
this evening and 5 a.m.
Kwa hivyo ni wajibu wa kila mtu kuwa na mpango wa kukabiliana na moto wa nyika katika nyumba zao, ikiwa wanaishi katika eneo lililozingirwa na moto.
tomorrow morning. So it's incumbent that everybody have a wildfire action plan for their home if they live in a brush-covered area.
Maafisa wanasema hekari zaidi ya 2900 za ardhi baina ya miji ya pwani ya Santa Monica na Malibu zimeteketezwa kwa moto. Na hatimaye Seoul. Rais wa Korea Kusini aliyesimamishwa kazi Yoon Suk Yeol anakabiliwa na jaribio jipya la kukamatwa baada ya mkuu wa timu ya uchunguzi kuapa kwamba watafanya kila liwezekanalo kuvunja vizuizi vyote vya ulinzi na kiusalama na kumchukua kiongozi huyo aliyefunguliwa mashtaka. Mapema leo Jumatano, waandamanaji wanaomuunga mkono na wanaompinga Yoon walikusanyika karibu na makazi ya kiongozi huyo wakizozana baada ya mahakama kutoa waranti nyingine ya kumkamata kiongozi huyo ambaye aliingiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa mwezi uliopita kwa tamko la kuanzisha sheria ya kijeshi, na tangu wakati huo amejificha katika makazi ya rais na kugoma kuitikia wito wa kwenda kuhojiwa na timu ya wachunguzi. Oh Dong-won, mkuu wa ofisi ya uchunguzi wa kesi za ufisadi kwa viongozi wa vyeo vya juu CIO, ambaye inaongoza uchunguzi huo dhidi ya Yoon, ameomba radhi kwa kushindwa kwa jaribio la kumkamata Yoon Ijumaa iliyopita baada ya mvutano mkali wa karibu saa 6 katika makazi ya rais mjini Seoul. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Ni Suleiman Mwiru ndiye aliyekusomea habari za ulimwengu katika safu yetu ya uchambuzi. Yale tuliyokuandalia ni rais mteule wa Marekani Donald Trump amezua mjadala mkali kimataifa baada ya kutaja uwezekano wa kuchukua mfereji wa Panama. Watu wanne wauawa jana Jumanne katika mji wa Sake baada ya kuangukiwa na bomu lililorushwa kutoka milima iliyoshuhudia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Na kwenye mzozo wa Urusi na Ukraine tumekuandalia mengi msikilizaji, ambapo Urusi imeshambulia ardhi ya Ukraini kwa makumi ya droni. Salia nasi tafadhali. Moja kwa moja tunaanza safu yetu ya uchambuzi ambapo rais mteule wa Marekani Donald Trump amezua mjadala mkali kimataifa baada ya kutaja uwezekano wa kuchukua mfereji wa Panama, kisiwa cha Greenland na kuigeuza Canada kuwa jimbo la 51 Marekani. Kauli ya Trump imekemewa vikali na viongozi wa nchi za Magharibi pamoja na Canada. Taarifa kamili na Salehe Mwanamilongo.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Florida, Donald Trump amesema hawezi kuondosha uwezekano wa kutumia nguvu za kiuchumi au kijeshi kutoa udhibiti wa mfereji wa Panama pamoja na kisiwa cha Greenland. Trump alikosoa vikali utumiaji wa bidhaa za Canada na pia msaada wa kijeshi wa Marekani kwa jirani yake huyo, akidai mpaka baina yao ni wa kubuni.
They're going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, which is a beautiful name,
Wote watakuwa wakibadilisha jina la Ghuba ya Mexico hadi Ghuba ya Amerika, ambayo ina mzunguko mzuri unayofunika eneo kubwa.
the Gulf of America. What beautiful. And it's appropriate. It's appropriate.
Ghuba ya Amerika ni jina zuri na linafaa, na Mexico inapaswa kuacha kuruhusu mamilioni ya watu kuingia nchini mwetu.
And Mexico has to stop allowing millions of people to come into our country. They can stop them. And we're going to put very serious tariffs on Mexico and Canada, because Canada, they come through Canada too, and the drugs that are coming through are tariffs on Mexico and Canada, because Canada, they come through Canada too, and the drugs that are coming through are at record numbers.
Wanaweza kuwazuia, na tutaweka ushuru mkubwa sana kwa Mexico na Canada, kwa sababu wahamiaji wanapitia pia Canada, na dawa za kulevya ambazo zinaingia ziko kwenye viwango vya juu.
Kuhusu Greenland, kisiwa chenye utajiri wa rasilimali kinachomilikiwa na Denmark, Trump amesema atatumia shinikizo la kiuchumi ikiwa Copenhagen itakataa kuiuzia Marekani kisiwa hicho. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amekosoa vikali Trump kwa kauli yake hiyo, huku Panama ikisema hakuna namna yoyote ambapo itatoa mamlaka yake kwa Marekani. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema kisiwa cha Greenland hakiko kwenye mnada. Kwa upande wake, Ufaransa imemuonya Donald Trump dhidi ya kile ilichokiita kuwa ni kutishia mipaka huru ya Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema hakuna swala la Umoja wa Ulaya kuruhusu mataifa mengine duniani au yeyote yule kushambulia mipaka yake huru. Hata hivyo, Barrot amesema haamini kwamba Marekani itavamia Greenland. Amesema Umoja wa Ulaya haupaswi kuruhusu kutishiwa au kuwa na wasiwasi kupita kiasi, lakini unapaswa kuamka na kujiimarisha. Kwa miaka mingi, Marekani na Mexico zinatofautiana kuhusu udhibiti wa eneo muhimu la maji ya Mexico yaliyopo kwenye mpaka kati ya jimbo la Texas na majimbo ya Mexico ya Chihuahua, Coahuila, Nuevo Leon na Tamaulipas. Marekani imeliita eneo hilo Rio Grande, huku Mexico ikiliita Rio Bravo. Vitisho hivyo vya Donald Trump vimekuja chini ya wiki mbili kabla ya kuapishwa kwake kama rais wa Marekani. Wachambuzi wanahisi kuwa huenda jumuiya ya kujihami ya NATO ikapitia kipindi kigumu zaidi katika historia yake chini ya muhula huu wa Donald Trump.
Naam, bado tunasalia hapo. Baada ya kauli hizo za rais mteule wa Marekani Donald Trump, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab akiwa mjini London. Kwanza nilitaka kujua kauli hizo zina malengo gani na zinaweza kuathiri vipi uhusiano wa Marekani na mataifa washirika kama Canada ambayo amesema anataka kuifanya jimbo la 51 la Marekani.
Kwa hakika ni mtihani mkubwa hasa kwa mataifa ya NATO ambayo yanakabiliwa na vitisho kutoka kwa rais mteule Trump, ambaye anasisitiza kwamba lazima nchi wanachama za umoja huo zitumie kama 5% ya bajeti zao za mambo ya ulinzi kuimarisha umoja huo wa NATO. Vitisho hivi bila shaka vimezitikisa na kufanya viongozi wa nchi za Ulaya Magharibi waanze kukuna vichwa, wasijue nini cha kufanya pale ambapo Trump atapokuwa kweli atatimiza lengo lake hilo.
Lakini Trump pia amependekeza kuinunua Greenland kutoka kwa Denmark, pendekezo ambalo limezusha ukosoaji mkubwa. Tumeona tayari Ufaransa imeonya dhidi ya kutishia mamlaka ya mipaka ya Ulaya. Je, unadhani ni kwa nini Trump ana maslahi na eneo hilo?
Kwa hakika ni tatizo kubwa hilo, kwa sababu Trump anavyosema kwamba ikiwezekana hata atatumia nguvu, ni kwa sababu ni eneo lenye utajiri na inaona kwamba ni eneo la kimkakati na lenye utajiri. Kwa hivyo ametoa kitisho hicho, jambo ambalo bila shaka linatia wasiwasi kwa husika na hilo tu, na vilevile unajua kwamba vilevile amekuwa akitishia Panama kuhusika na ile njia ya Canal, Panama Canal, kwamba anataka iwe chini ya udhibiti wa Marekani na mambo kama hayo. Kwa hivyo huu ujio wa Trump wa pili ni kitisho kwa wengi katika dunia hii.
Lakini umezungumzia hilo swala la Panama. Kuna sheria ya kimataifa ambayo inatambua umiliki wa Panama na njia hiyo muhimu ya usafiri wa kimataifa. Lakini pia wachambuzi wanasema hatua hizo za Trump zinamnufaisha rais wa Urusi Vladimir Putin. Unalizungumziaje swala hili?
Bila shaka mahusiano kati ya Bwana Trump na Rais Putin ni mahusiano ambayo yamekuwa yakidoga kwa muda mrefu tangu wakati wa muhula wa mwanzo wa Bwana Trump, na bila shaka katika sakata hizi zinazotokea hivi sasa kati ya Trump na nchi nyingine hasa za NATO na Ulaya ya Magharibi zinampa afueni kubwa sana Rais Putin, kwa sababu anaonekana kwamba Trump kama anampa upendeleo fulani, hasa katika upande wa vita kati ya Urusi na Ukraine.
Lakini hebu tuangalie ule mzozo wa Mashariki ya Kati. Pia Trump ametishia kile alichokiita jahanamu kwa Mashariki ya Kati endapo Hamas haitawaachia mateka wa Israeli kabla hajaapishwa, na Hamas imesema haitatishwa na kauli kama hizo. Unadhani Trump anaweza kufanya nini cha ziada ambacho pengine hakijafanywa Gaza kushinikiza Hamas kufanya kile ambacho kinahitajika?
Atajaribu kuzidisha uungaji mkono wake kwa Waziri Mkuu Netanyahu wa Israel, na atazidi kuipa Israel kile ambacho Israel itataka. Kwa hivyo hakuna jipya ambalo Trump atalifanya isipokuwa kuzidi kufanya huo moto wa Mashariki ya Kati uwe mkubwa zaidi.
Huyo ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ahmed Rajab akiwa mjini London, nilipozungumza naye kuhusiana na kauli ambazo zimezusha mjadala mkubwa za rais mteule wa Marekani Donald Trump.
DW tunavuma kwa kishindo.